Lakini imani mwanangu ulipie. Imani ulipio ya kumwamini Yesu. Ulipie. Na ndio maana Yesu alisema mimi siachi hapa dini hapa. Masuala ya watu kulipishana kodi akiniamini hamna hiyo. Wewe unaniamini afu unatembea na mia. Na kusamehe dhambi afu unazidi kuishi maisha yakiwa safi. Yaani ni raha kuwa na Yesu afu ukiwa na Yesu, Yesu anakuahidi uzima. Yaani hapa parapanda ikilia mwanangu ni kuchomoka. Yaani walio na Yesu, yani unao ushujaa, usiishi kama mwizi. Yaani huo una uhakika hapa nikifa naweza nikaenda mbinguni au nikaacha kwenda. Unatakiwa uishi kana uhakika. Walio na Mungu wanao uhakika kwamba baada ya kifo ni mbinguni baba. Maka tayari washakataa matendo ya dunia, tayari washakataa matendo ya kiasi, washamkataa shetani. Na bahati nzuri ni kwamba unapomwamini Yesu, Yesu anakupa nguvu ya kumshinda shetani. Shetani angalii kama una swali swala 25 kwa siku baba. Na ndio maana unakuta mtu anapiga swala 25 kwa siku, sigara ameishikilia. Swala 25 mchokoze kidogo utashangaa akupa matusi ya nguoni. Zimemsaidia? Hatujamsaidia. Leo hapa ngoja turekebishane kidogo. Hazina kusaidia hata uvae mavazi ya dini kiaje. Vaa kanzu unavyojua, lakini mwenzako Yesu alivaa kanzu na alikuwa mtakatifu. Alivaa kanzu lakini kanzu yake ilikuwa ni ya utakatifu. Kanzu yake yule mwanamke alikamata tu upindo akapona, damu ikakatika. Miaka 12 anasafiri mwanamke. Hata uende kanisani masaa 24 baba, usipomwamini Kristo mwanangu, yani maisha. Usipomwamini Yesu itakuwa ni hasara juu ya moyo wako. Maana kuna wanaoingia kanisani na bado ni wazinzi. Kuna wanaoingia kanisani na bado ni watukanaji wakubwa mitaka yako. Wanamkashifu Yesu mitaka yako. Wanamdhalilisha Yesu mitaka yako. Wewe si wa Yesu. Watu fulani wakataka kutoa pepo kwa jina la Yesu, wakasema tunakukemea kwa yule Yesu ambaye anahubiriwa na Paulo. Yale mapepo akasema Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, nyinyi ni akina nani? Kwa wewe unasema ni Yesu, matendo yako yatakukataa. Unasema ni Yesu hapo unatuvalia vitopu, unatuvalia vinjunga. Hapo unasema unamwamini Yesu. Let me tell something neighbor. Unasema na Yesu, kinywa chako kimejaa batili na uchafu. Hamna. Wote wanamwamini Yesu Kristo. Yesu alibadilisha tabia zao. Yesu alibadilisha muonekano wao. Yeah, Yesu alibadilisha. Hii ndio sifa ambayo tunayo kwamba yeyote anampokea Yesu ana ushuhuda. Kwa hiyo, bahati nzuri kwamba Yesu anatuweka wazi. Anasema sio kila atakayelitaja jina langu atapata urithi, atapata urithi katika uzima milele. Sio kila atakayenisema Yesu Yesu ataenda mbinguni. No, hamna hiyo. Angalia tishio. Sio kila atakayesema ala ala atairithi pepo. No. Let me tell something neighbor. Na ndio maana Yesu anasema wataifahamu kweli katika Yohana 8:32. Yesu anasema wataifahamu kweli nao kweli itawaweka huru. Wataifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Na maana gani? Must be watu ambao habari za kutubu na watu ambao habari za kurepenti, habari za kuanza matendo yao vizuri, habari za kuanza na Mungu, habari za kutembea na Mungu. Unapoenda kufunga mwaka 2023, fikiria ni wapi ambapo umeanguka, tubu na uanze mwanzo mpya. Maana si wote hapa tutaingia 2020, si wote ambao tutaingia mwaka 2024. Wengine mtaenda kidimbwi, mtalewa, mtapigwa bapa na konyagi kichwani, tutawahesabia tutaelimia kamanda mwezi wa kwanza kwa kaburini. Wengine utazima, utaunga bando la konyagi, utatoka tu njiani, utapitiwa na fuso. Kwa si wote ambao tutaiona 2024. Kwa unapomaliza mwaka, tumemaliza 2 weeks, wiki mbili mbele, siku mbele yetu kukamilisha mwaka. Tengeneza maisha yako na Mungu. Tengeneza maisha yako na Mungu. Kanisa moja likaandikiwa, nadhani ilikuwa ni Filipo, Efeso. Nikamwambia nakujua kwa mwanzo ulikuwa unanipenda sana. Sasa umepungua mwanangu. Tengeneza, kumbuka ni wapi ambapo ulikuanguka, ukatubu, uanze tena matendo mapya. Yesu anashauri ile kanisa, anasema tubu, uanze tena upya. Na sisi ni ushauri ambao tunakupa mkasha kila kona rafiki yetu, ni kwamba Mungu anakupenda sana. Na atambua kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya maisha yako. Yesu ana dini, Yesu ana kabila. Yesu amesimama anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito ya dhambi, nami nitawapumzisha.